Nawaambia tuko kwa idhini ya Watanzania na Watanzania wako kwa idhini ya Mungu. Kwa ili mradi Watanzania wanatuunga mkono na ili mradi Mungu anawaweka Watanzania. Hatutaki kuulizwa swali la lini, maana tuna kazi ya kuendelea. Kazi yetu lazima itaendelea na kuendelea huko lazima CCM tuendelee kwetu. Kama unataka kuwa badala yetu lazima uambie Watanzania wewe unafanya nini. Huwezi kujisemea tu muandamane, waandamane mwisho watavunja miguu. Hawezi kuandamana wakashiba. Unawatoa mashambani ili waandamane ili walale njaa, alafu iweje? Hamna kitu. Wakati fulani siasa za mikutano zilikuwa zimezuiwa zuiwa. Zimeruhusiwa mwaka 2003 wametembea nchi nzima. Lakini hamna hoja. Hata nikiwauliza nyinyi mnakumbuka mara ya mwisho walisema nini? Hamkumbuki. Wana hakuna cha kukumbuka. Ni watu wanapiga kelele, wanataka shari. Na sisi tunawaambia shari hapana. Amani ndiyo. Demokrasi maana yake sio shari. Demokrasi ni majadiliano. Demokrasi ni hoja. Kama una hoja za kuwashawishi wapiga kura wa kukubali, toa hoja. Kama huna, kubali. Ndio. Tumeiba nini wakati 60% ya wagombea wa nchi nzima walikuwa wanapita bila kupigwa kutokana na wale wa CCM? Tumewapigia kura ya ndio au? Maana hawana wapinzani. Sasa wewe ukose 60%, ugombea 40%, uweke watu hawana sifa, ushindwe, alafu uende Umoja wa Mataifa. Utaenda Umoja wa Mataifa kisi itakuwa tumemaliza hiyo kazi. Uende ushtaki kwa wazungu. Mimi mzungu mmoja aliniuliza, inawezekanaje mkapata 99%? Akasema jambo hili kwetu haliwezekani. Nikasema hata mimi niliishi huko kwenu, lakini mazingira yenu sio hapa. Nyinyi hamna vitongoji wala hamna vijiji. Sisi tuna vijiji, sisi tuna vitongoji, nyinyi hamna. Kwa hiyo hamuelewi. Ndio maana uchaguzi wetu duniani haueleweki, maana hata wale walio na vijiji Afrika hawapigiani kura kwenye vitongoji na vijiji. Kule kuna machifu wanakupiga kiboko, unafuata amri. Kwa hiyo tuendelee.
Chama cha Mapinduzi daima kitajinasibisha na kazi nzuri aliyofanya Baba wa Taifa ya kujenga taifa letu. Tutaendelea kumuenzi kwa nguvu zetu zote, lakini tutahakikisha mafunzo yake tunaendelea kuyashikilia. Na moja ya maneno makubwa sana aliyosema Baba wa Taifa katika hotuba zake za mwisho kabisa kwa nchi hii, alisema, mimi nang'atuka, lakini naendelea kuamini kwamba bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Kwa sisi viongozi wa CCM tunatambua wasia ule ni muhimu sana. Ndio maana hatuachi Chama cha Mapinduzi kiyumbe. Hatuachi Chama cha Mapinduzi kipate matatizo ya kimuundo, ya kimfumo wala ya kiuongozi. Kwa sababu tunajua hayo yakitokea nchi itayumba. Nchi yetu inaendelea kuwa imara na madhubuti kwa sababu CCM inaendelea kuwa imara. Na ndio maana tunaendelea kuwahakikishia kwamba CCM inaendelea kupata viongozi bora siku hadi siku. Mmeona mkutano mkuu wa CCM uliopita umefanya mabadiliko makubwa ya namna ya kuwapata wagombea wetu. Tumeongeza idadi ya wapiga kura kwa sababu tulikuwa tuna watu wengine katika chama chetu ambao kwa miaka 5 hafanyi kazi yoyote wala hatembelei jimbo kwa miaka 5. Anahesabu tu wajumbe wa mkutano mkuu wako wangapi? Wako 500, anapiga hesabu 50,000 50, anajua atashinda. Sasa tumesema kama una hela nyingi sana tunakuwekea 10,000 au nenda kwa watu wananchi 10,000 hela hizo. Kwa sababu kwa vyovyote vile kwa utaratibu wetu wa sasa, maana tunasema kwa nini tunasema wana CCM wakapige kura? Tunasema wana CCM wakapige kura ili watupe picha, yani hawa wanawakilisha wananchi wengine, ili tujue kimsingi huko wananchi wanamtaka nani. Hawa wanatusaidia kama kielelezo cha nani wananchi wanamtaka. Kwa Kwa hiyo tunasema watu 500 hawatoshi kutuambia wana Butiama wanamtaka nani, lakini tukiweka watu 6,000 mpaka 10,000 wakipiga kura wakampa mtu 90%, tunajua huyu wananchi wa Butiama wanamtaka. Na ndio maana tunataka na wananchi wetu popote mlipo, siku wajumbe wenu wanaenda kupiga kura, wasalimieni wakati waenda njiani, waambieni sikilizeni, mnakoenda huko tuleteeni fulani, mnakoenda huko tuleteeni. Msione aibu kuwaambia. Na hii inatoa wito kwa wananchi wote wa Tanzania, waambieni wajumbe wa CCM watu mnaowataka, kwamba mkituletea huyu tutampa kura zote, mkituletea huyu tutampa kura zote. Maana wananchi wanajua wanamtaka nani, wananchi wanajua nani ataleta maendeleo, wananchi wanajua viongozi wapole na wanyenyekevu. Kwa hiyo wana CCM ni lazima tuwasikilize nani? Wananchi. Na kwa hiyo wajumbe wa mikutano mikuu yote itakayofanya uchaguzi nchi nzima, tunawasihi muwasikilize kauli za wananchi. Msikilize kauli za wananchi mnapokuwa mnaenda kupiga kura. Nendeni mkawape wananchi wa Tanzania kile wanachokitaka.
Hello, welcome back. JEB Village, what country are you watching from? Today we will show you Africans who eat fish with electricity. African life in the village. They cook good fish, but with electricity. Have you ever eaten it? It's really strange, but it's nice because they eat happily and they also feel the whole world is theirs. It's amazing that this African community uses the same culture of believing that food cooked by a beautiful black woman is tastier, and men like to marry black women because they grow hotter in the country. What are your cultures? After cooking, they must be called old people so that they can eat here. What you are looking at is a fish with electricity being cooked. These fish are found in a well in Tanzania, Africa. The African community prepares food together. They sit and eat. When they start to eat, they eat with love and solidarity. They like to eat fish and other things. Surprisingly, this community believes that black women are the most popular for men to visit cities with black women because they believe that these women are hotter. For example, if you look at this girl who cooks, she is a black girl. Because they like women like this, they believe that a girl like this, her food will be tastier because she cooks more calmly. And when she cooks, she cooks with a beautiful smile. Many people like girls like this more. Men collect cows and visiting families with daughters who are getting married. The surprising thing is that these fish are famous for their sweetness, even though they are electric fish. These fish are found in Tanzania, mainland Africa. Very attractive. If you look at her, like this one who cooks, she is really beautiful. Africa is famous for having very beautiful women. Have you ever been to Africa? If you haven't been, tell us what country you are watching us from. Please count. Scrub Channel. There's so many things today. In addition to having good food, the African environment is attractive.